Ameniachia shida.
Oh my goodness, guys, this is the family of Dennis Muthoi, and Dennis alishutiwa kule Majengo, ile area ya Gikomba, na Dennis hakushutiwa akiwa peke yake, alishutiwa na Ibrahim Ramadhan. That police officer alishoot watu wawili, mmoja 17 years na mwingine 26 years old. And guys, it's very very sad. It's very very sad. Saizi inasemekana it was a protest, okay? Lakini hii protest ililetwa na nini? Guys, just know that this police amekuwa akienda pale kuchukua hongo ya mechanic, watu wenye wanafanya kazi pale. Each and every day huyo police officer lazima aende pale achukue hongo, lakini wale watu wakasema enough is enough. Hakuna venye mtakuwa mnakuja kuchukua hongo hapa kila siku, na venye hii maisha yenye tunakaa Kenya, kila kona ni kulipa taxes, na out of kulipa tax mnakuja tena mnataka kuchukua hongo kutoka kwetu. So wale watu wakaanza kubishana na that police officer because inasemekana yani ni mazoea, anakuanga anaenda pale kila wakati, na the moment watu wanakosa kutoa hiyo hongo huwa ana nini, ana shoot, okay? Hata kama hata shoot mtu, ana shoot juu. So amekuwa akiweka wale watu uoga ndio wampatie pesa, and wale watu wenye wanafanya kazi pale wakasema enough is enough, and that is when this police alienda, he went ahead na akamshoot Dennis na Ibrahim. Imagine 17 and 26. And guys, mi kuona wazazi kama hao wanalia hivyo, yani mtu, yani mzazi tu anasema guys, hata ungemwacha tu, heli tu hata ungemshuti mguu, eh? Akuwe tu hana mguu, ni muonange tu anaenda tu yani anaenda kama anakuwa, hata kama atakuwa kwa wheelchair, mi nikuwe tu naona mtoto wangu. Imagine guys, it's very very sad. Na guys, saizi mimi niko hapa najiuliza, this police atachukuliwa hatua gani? Unajua hii Kenya yetu kila kona ni hongo. Ha? Au wazazi wenye unasikia huu mzazi analia akisema mtoto wangu ndiye alikuwa tegemeo yangu, ndiye alikuwa ananisaidia. Huu mzazi hata hii saa hizi hii kesi ikienda kotini, do you think hao watu watapata justice? Ama hii kesi itatupiliwa tu hivyo? Hakuna justice yenye wanaweza pata, cause hii Kenya mwenye pesa mpishe. This police amechukua pesa ya kutosha, ndio unaona hata ako na kiburi, anaweza shoot mtu, hata mkienda kotini ako na pesa za kupatia judge, eh? Na atoke tu hivyo. Na hao wazazi hawana kitu, wanategemea hao vijana, unasikia they are mechanics, Wanawategemea. Unaona ule mzazi mwingine mtoto wake 17 years old amemwacha, amemwambia mama nimeenda kuswali, Lakini within a minute mzazi anakuja kuambiwa ati mtoto wako ameshutiwa. Ule mtoto si mwizi, ni mtu mwenye anafanya kazi yake, Lakini huu polisi anataka tu kukula ile kazi yenye ile jasho ya Wakenya. Wakenya huku nje wana struggle. Guys, do these police officers wanajua venye tuna struggle kupata ile pesa? Na hawezi wacha watu wafanye kazi na amani. Lazima ule polisi, na si huyo tu peke yake, nakwambia hii Kenya mapolisi wengi lazima akutafutie makosa, hata kama una makosa, enda saizi kwa barabara, ha? Unatafutua tu makosa tu kidogo hivi ndio utoe pesa, Watu wenye wako na magari kwa barabara, umeajiliwa pale, Una struggle kufikisha ile pesa mwenye amekuajiri. Maybe unajua wale watu wenye wako kwa barabara unapatanga like mtu ameambiwa leo nataka 9K ulete hizo pesa, okay? Na ile 9K ndio ule mtu alipwe, lazima ang'ang'ane. And on the other side polisi ako pale, anagoja 250. My friend, each and every squad mtu anaenda anang'ang'ana, lazima umpatie. Kando na hiyo tunalipa taxes watu wangu, eh? Ile gari lazima iko na license ya kukua barabarani, okay? Tunalipa taxes hizi, ile gari kukua kwa barabara lazima ukuwe umelipa, Life have become so so hard. Na Wakenya wenzetu tu ndio wanafanya, wenye wamepewa kazi na serikali ndio wanafanya this life ikuwe more harder. Guys, it's very very sad. Yani niambie ile uchungu iko na hao wazazi. It's very very painful. Imagine mzazi, mtoto wako ameenda. Wewe mtoto unajua tu ameenda haso zake.
But unasikia mtoto wako ameuliwa, ameshutiwa na mtu mwenye anataka hongo. Yani hata haezi mshoot amwache, anamshoot ammalize, amuue juu tu ya hongo tu peke yake. Niambie mtu kama ule. Guys, our president, I hope now you can, if you see this, tafadhali do something. Do something. Sisi tunalipa, we are paying taxes. Eh? Hongo ingine juu ya taxes zenye tunalipa na venye tunalipa taxes mingi kwa hii nchi ni za nini? Ni za nini hongo juu ya nini? Out of the taxes zenye tunalipa. Why? Guys, for sure it's very very sad. It's sad. Tafadhalini serikali yetu, do something. Do something to make that the Kenyans down here wenye wana struggle kupeana hiyo taxes wako safe. Hii Kenya sijui maskini aende wapi, sijui maskini akae wapi. Ama Mungu basi atuchukue awaache nyinyi wenye mnafikiria nyinyi ndio wenye nchi, tuone venye mtaishi. Do you think you'll be happy kukaa hii Kenya mkiwa peke yenu? President wetu, our president, tulikuchagua ndio ukue pale unasimamia wa Kenya. So usitake kukaa pale uone Wakenya wengine wananyanyaswa ilhali we mwenyewe umekaa pale umetulia. Like, it's like you don't care. Guys, it's very sad. It's very painful. I feel so bad kuona Wakenya yani venye wanang'ang'ana huku chini. Yani Kenyans are really really struggling. Wakenya wanang'ang'ana. Wakenya huku nje hata kukula ni shida, kukunywa ni shida. Eh? But mabwenyenye kule, yani wao tu wanajijali. They only care, prime minister. They only care about themselves, but they don't care about the Kenyans. Wao wakae maisha mazuri, wakule vizuri, wa travel na ma airplane mahali wanataka, eh? Lakini hawajali wa Kenya. They don't care about the Kenyans down here. Guys, nani atakuja kubadilisha nchi yetu? Saizi nasikia tuko na prime minister. I hear that tuko na prime minister. Sasa wanaongezwa wengine wa nini ili hali wenye wako hata hakuna kitu wamefanyia wa Kenya ni wa nini? Guys, I feel so sad. Mungu asaidie hao wazazi because guys, imagine mtoto wako hakuna kitu amefanya na ameenda tu hivyo after kumlea. Niambie huyu mzazi 17 years, mtoto wa 17 years amekufa nini? Amejua nini? Eh? Amejua nini kwa hii nchi ndio akufe? And justice itapatikana kweli hii Kenya yetu? Hii Kenya yenye tunaishi, justice itapatikana? Ule police officer saizi atatolewa tu pale apelekwe mahali kwingine. Na akienda huko auwe wengine, anachukuliwa tena anapelekwa mahali kwingine. For sure. It's sad. And I feel pain for those parents. Kujua kuwa hakuna justice yenye watakuja kupata. Hakuna. Hii Kenya yetu ni hivyo. Hakuna justice yenye watapata. Guys, it's very sad. So mi sina mambo mengi ya kusema. May God have mercy on our country, cause mahali tunaenda guys, naona tunaenda kwa shimo. Ni Mungu tu atuhurumie. So mi nawaacha, nawapenda sana, and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye.